Lengo letu leo ni kuwapa maelekezo ya namna uchaguzi utakavyofanyika, lakini pia tutawapa maelekezo katika kanuni zinazosimamia uchaguzi huu. Kama unavyofahamu, uchaguzi huu unaendeshwa kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi. Kwa hiyo sasa, rai yangu ni kwamba mzingatie yale yote ambayo mtaelekezwa, muwe wa wazi, lakini pia zile taratibu za uchaguzi, uchaguzi unasimamiwa kwa mujibu wa taratibu na sheria. Kwa hiyo rai yangu, wasimamizi, zingatieni sana taratibu.
Tunaendesha zoezi la mafunzo ya uchaguzi wa serikali za mitaa katika jiji la Mbeya ambao unafanyika hapa katika ukumbi wa Mkapa. Jambo hili tumeona ni vyema tuzungumze nanyi ndugu zetu waandishi wa habari ili twende pamoja kwa ajili ya kutoa elimu ya kutosha kwenye maeneo haya ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao ndio nguzo kuu katika nchi yetu. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo ningependa kuyazungumza ili kila mmoja wetu aweze kuyafahamu na hata wananchi pia wa jiji la Mbeya waweze kuyafahamu. Katika jiji la Mbeya tunazo tarafa mbili, kwa maana ya tarafa ya Iyunga na Sisimba. Lakini katika tarafa hizi zetu mbili tunazo kata 36. Na katika kata zetu hizi 36 tunayo mitaa 181. Sasa hapa kwenye mitaa 181 ndiyo uchaguzi huu unaenda kufanyika kwenye maeneo ya mitaa hiyo 181. Sasa kutakuwa na vituo kadhaa vya kujiandikishia na kupigia kura. Na mpaka sasa vituo vya kujiandikishia na kupigia kura vilivyoainishwa vitakavyotumika ni 210. Na kwenye vituo hivi watakavyojiandikishia ndivyo vitakavyotumika kupigia kura. Na kama kutakuwa na nyongeza kwenye maeneo husika, taarifa hizi zitatolewa na nyie pia waandishi wa habari mtajulishwa ili taarifa ziende kwa wote wanaohusika. Tunayafanya haya kuondoa usumbufu katika maeneo mbalimbali. Isionekane mtu amejiandikisha kwenye kituo A akaenda kupiga kura kwenye kituo B. Usumbufu huu kwenye jiji ambayo tumesema usiwepo. Badala yake tumeona tuende sasa kwenye kila kituo atakachojiandikisha mpiga kura ndicho atakachotumia kupigia kura siku ya kupiga kura tarehe 27 mwezi Novemba.
Asante. Kwa majina naitwa Lilian Benito Mwakitosi. Mimi ni msimamizi msaidizi ngazi ya mtaa katika mtaa wa Pambogo. Kwenye zoezi hili leo tumewezeshwa kwenye semina ya kupewa uwezo na kujengewa uwezo namna tutakavyosimamia zoezi zima la uchaguzi kuanzia ngazi ya uandikishaji mpaka siku ya kupiga kura. Kwa hiyo sisi kama ngazi ya mtaa tutakuwa kwenye mitaa toka tarehe husika ya uchaguzi, ambapo tutakuwa tukipokea watu wanaokuja kuandikishwa kwenye daftari la kudumu la kupiga kura, lakini kuhakikisha usalama kwenye ngazi ya mtaa na wanaoandikishwa kwamba ni wakazi husika wa mtaa husika. Kingine, tumepewa maelekezo ya namna ya kuwahudumia wananchi kwenye ngazi ya mtaa. Kama msimamizi msaidizi mtaa wa Pambogo, nitachukua jukumu ambalo nimepewa maelekezo kwamba niwe msimamizi mwaminifu, lakini nitakayefuata kanuni, sheria na taratibu zilizowekwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo nitafuata vigezo vyote vya uandikishwaji bila kumuonea mtu wala kumnyima mtu haki yake ya msingi ya kuandikishwa, kugombea, kuchukua fomu na kurudisha fomu.